Wananchi na wakazi wa shehia ya Mtoni na Sharifu Musa wilaya ya Magharibi A wamewasilisha changamoto mbalimbali kwa mkuu wa wilaya Leila Burhan Ngozi, wakilalamikia kero wanazokumbana nazo wanapokwenda kupata huduma katika baadhi ya taasisi za serikali. Wameyasema hayo katika hafla ya ufungaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia katika wilaya ya Magharibi A. Wananchi hao wamemwomba kiongozi huyo kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha wanapata haki zao.
Pelekwa mahakamani, mahakama ikaturejesha, ikatuambia turudi wakfu na mali ya amana, ndo kunako maamuzi. Maana siku zote tunakwenda tunaburuzwa tu. Alipokuja huyu Mheshimiwa Mwinyi, niliposikia rudi na kesi yako, ndo nikarudi 2023. Kurudi 2023 tukenda pale, ikasomwa hati kama ilivyoandikwa na marehemu Talib Rajabu Ali. Tukaambiwa watoto wanawake ndio wenye nyumba hii na hii hapa ushahidi. Tukakubaliana na watu wa wakfu. Mpaka sasa hivi kuna maduka mawili. Mtaleta pesa hizi ili zigaiwe. Zitagaiwa kwa mujibu wa nini jamani? Nauliza. Sheria gani itopatikana ili igaiwe ile pesa? Nauliza wanasheria wanaambie.
Watu huko mabondeni Pemba, Wawi, Ditia hawaendi kuvuna mipunga yao kwa kumwogopa muuaji ambaye anaua kikatili. Je, kweli kama tulivyoambiwa kwamba kesi akishahukumu jaji haina mkono mwingine? Naomba hapa jamani tuambiwe kisheria, kwa sababu mimi inaniuma, nimeliona tukio kwa macho yangu nilipokwenda likizo Disemba. Kwa kweli naomba serikali ya Mama Samia isimamie sheria ya wanyonge ili tuweze kupata haki zetu tulokuwa tunamtegemea nani? Mwenyezi Mungu.
Shauri langu la kwanza ni kuhusu pale wilayani, kuhusu mambo ya vyeti. Huu ni mwaka mzima sasa nafuatilia cheti cha kuzaliwa ambacho nacho, sio kama sina, lakini kina matengenezo tu kidogo, lakini ni mwaka mzima cheti hicho hakijapatikana. Na kila nikifuatilia pale wilayani, wale makarani pale wilayani wananipa faili, wanaambia pekua humu kutoka hapa mpaka hapa. Faili la kwanza, ukikuta jina lako la Sharifu Musa basi okay, lete utapata cheti chako. Na pekua faili la kwanza, faili la pili, faili la tatu, yote failure. Hili ni tatizo. Mimi si mfanyakazi wa wilaya pale wa usajili wa vyeti, mimi ni raia, tena ni mzee. Unanipa mafaili zaidi ya 6, na pekua cheti hicho kwa mwaka mzima hakionekani. Inakuwaje? Na tunasema sijui tehama nini, tunaboresha ili tunakwenda na teknolojia hii. Teknolojia hii iko wapi?
Kwa upande wao, watendaji wa taasisi za serikali wamezitolea ufafanuzi baadhi ya changamoto hizo za wananchi.
Kweli waraka ule uliandikwa kwa majina ya watoto wa kike, lakini kuna kipengele kinasema mzazi endapo atazaa watoto wengine nao wataingia katika wakfu ule, kwa maana kuwa wakfu wanaangalia kile kipengele, wao ndo wananufaika. Lakini kuhusiana na kunufaika kwao na yeye kuambiwa hame, bila shaka inaonekana kuwa wakfu ule kikawaida wale waloandikiwa ule wakfu wanatakiwa wao wote wanufaike. Labda inaonekana kuwa wengine hawanufaiki na wote wameleta malalamiko yao wakfu, kwa hiyo ndio ikaonekana labda wao wahame ili kuhakikisha nyumba ile inakodishwa na manufaa yale yote yanapatikana kwa wale watoto. Lakini naweza nkalichukua ili suala lako nende nkalifuatilie vizuri huko ofisini, kwa maana kuwa tunaweza tukaangalia namna gani ya kuweza tukalisolve hili suala lako.
Akizungumza katika ufungaji wa kampeni hiyo, mkuu wa wilaya Magharibi A Leila Burhan Ngozi amesema wananchi wa wilaya yake wamefanikiwa kupata msaada wa kisheria na kuwataka watendaji kubadilika katika kutoa huduma bora kwa wananchi ili kupunguza na kuondoa kabisa changamoto hizo.
Kuna baadhi wananchi wanayozungumza ni kweli. Hawezi mwananchi amekuja kupata huduma katika ofisi yetu, bado unamwambia achukue faili atafute dokumenti zake, sio sahihi. Sisi tuko pale kwa ajili ya kuwahudumikia.
Tumesema tunatoka kwenye mambo ya makaratasi, sasa hivi tunaenda kwenye kidijitali. Nini shida? Sisi kama watendaji tunapaswa na sisi tukafanyeje? Tukajitathmini. Viongozi wetu wakuu wala hawataki hivyo. Wao walipo wanaamini kwamba sisi tunawahudumia hawa wananchi vizuri, na bahati mbaya katika ofisi zetu hatuna sanduku la maoni ili hawa watoe changamoto ambazo wanakutana nazo tunapowahudumia. Mimi niwaombe, kwa vile watendaji wangu hapa mupo, kuanzia leo katibu tawala Jumatatu tuwe na sanduku la maoni ambao hawa wanapokuja kupata huduma kwetu waseme, muanze kusema kwanza muda gani mpaka mnasikilizwa na changamoto zenu zinasikilizwa vipi, lakini pamoja na mapokezi tuandikieni.
Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia awamu ya pili imelenga kuwasaidia wananchi kupata elimu ya sheria, kufahamu haki zao pamoja na utatuzi wa migogoro mbalimbali ya kisheria. Hivyo jumla ya shehia 31 zimefanikiwa kufikiwa ndani ya wilaya ya Magharibi A na kampeni hiyo. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.